Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya stori ambayo imewashtua watu wengi ni baada tu ya Haji Manara kuposti katika ukurasa wake wa Haji Manara moja ya picha aliyekuwa mke wake kipenzi ambao kwa sasa wameachana. Haji Manara bana amemwalika mke wake kwenye shughuli yake ambayo anategemea kuifanya Jumatano hii pale Mlimani City. Haji Manara amemwalika RUSHAYNAH kwenye shughuli yake ambayo inafanyika Jumatano hii Mlimani City. Ameposti moja ya mwaliko kama ilivyo desturi yake, anaposti Instagram watu mbalimbali, watu wengi sana amewaalika Haji Manara, akiwemo kipenzi chake, akiwemo aliyekuwa mke wake RUSHAYNAH, lakini na watu wengine kibao, akiwemo Mama Dangote, Rayvanny, akiwemo Hamisa Mobetto, lakini akiwemo Mpoto, akiwemo huyu Zamaradi Nketema, Lava Lava, Mwana FA, Mama Dangote, Whozu, Wema Sepetu, dada kipenzi, lakini akiwemo Baba Levo, Nandy, Barnaba Classic, oh, ni watu wengi, Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz Poz kwa Pozi, akiwemo Aunty Ezekiel na wengine kibao. Lakini ishu ambayo imewashtua watu wengi ni baada tu ya mwaliko huu wa Haji Manara kwa mke wake kipenzi, baada ya siku mbili tatu hizi kuendelea kurushiana maneno, lakini Haji Manara bana ameonyesha hana kinyongo na mke wake, hana kinyongo na aliyekuwa mke wake RUSHAYNAH. Ameamua kumwalika katika hafla hiyo ambayo itafanyika siku ya Jumatano tarehe 18 ambayo itakuwa ni 5 star birthday party. Oh, 5 star birthday party ya Haji Manara, atakuwemo na ex wake. Sijui tutumie neno ex. Make hawa bana wamepeana talaka moja tu sasa. Sisi bado tunawaita bado ni wake kwa sababu wanaweza karudiana muda wowote. Lakini moja ya mdau ambao ameiposti posti hii, wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, lakini huyu hapo una hamu ya kutukanwa wewe jamani, lakini huyu hapo kwa hiyo ni kiki hiyo. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema ya kwamba, lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, unataka Manara azimia akija na Konde Boy? Oh, RUSHAYNAH, akija na Makonde unataka Manara azimie. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hatutaki asije kunyimwa manukato. Hatutaki asije kunyimwa manukato, lakini kaka hajakubali kuachika, kaka hajakubali kuachika. We koma tu jamani, atakubali tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nyie Haji anapenda huyu binti, nyie Haji anampenda huyu binti, lakini huyu mafanikio hayana chama jamani. Oh, mafanikio hayana chama jamani. Oh, lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, ningepata bahati ya kupendwa kiasi hicho sidhani kama ningechiti mie. Oh, ningepata bahati ya kupendwa kiasi hicho sidhani kama ningechiti mie jamani. Oh, hafikiri RUSHAYNAH bana, kama wadau wanavyosema wangepata bahati ya kupendwa kiasi hicho. Oh, hawafikiri kama wangewahi kuchiti. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti akasema hivi, unahisi hii ni kutoka moyoni? Unahisi hiki alichokifanya Manara ni kutoka moyoni? Hii ni kutaka tu amsha amsha. Akienda muda wa chakula atapewa shingo. Oh. We. Unahisi hii ni kutoka moyoni? Akienda muda wa chakula du. Hii atapewa shingo jamani, anaweza akapewa shingo. Hivi ni kweli anaweza akapewa shingo? Mtu mwalike we mwenyewe alafu nongwa, nongwa umonee we mwenyewe jamani, kweli umpe shingo. Lakini huyu hapa ana stress huyu, akaeka emoji za kucheka, ataenda na Konde Boy. Ana stress huyu. Oh, akaeka emoji za kucheka, ataenda na Konde Boy, lakini vya uongo hivyo. Anataka Manara azimie eti. Nataka Manara azimie. Oh, hehe. Lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa, mnalolitafuta mtalipata, lakini kweli mna hamu ya kutukana dada, umejua Manara. Oh, dada umejua kumweza Manara, lakini huyu sio kweli bana, nimeenda kucheki. Oh, lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema mbona kwenye peji yake hayumo? Na nyie Wambea acheni uongo, mbona kwenye peji yake hayumo? Na nyie Wambea acheni uongo, hawezi bana, lakini uongo hajamwalika ameeditiwa. Oh, muongo bana, hajamwalika ameeditiwa, lakini ila ilikuwa ni kiki. Ila ilikuwa ni kiki, wacha mchezo wewe. Oh, Bongo Trending habari, Manara alipewa kwa Mpalange. Ameoza amekufa. Bongo wewe. Hey, kazi unayo. Wadau wameendelea kuandika komenti zao safi kabisa. Lakini huyu hapa Manara ana nini huyu? Kavurugwa walai. Manara ana nini huyu? Kavurugwa walai, watu kwa kuedit. Oh, lakini huyu hapa alafu RUSHAYNAH anakuja na Konde Boy mzee wa Njegeje. Oh, alafu Konde Boy alafu RUSHAYNAH atakuja na Konde Boy mzee wa Mjegeje. Oh, eti kumbe RUSHAYNAH ni Rukia Shinyanga naenda we koma. We koma mie simo. Ehe, lakini huyu hapa alikuja uongo, huo ni uongo bana. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema we mbea futa. Lakini huyu huu ni uongo. Hey, wadau wameandika komenti zao safi kabisa. Lakini huyu hapa ameona apite nayo kama kiki mjini akili mtu wangu, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Oh, nimezunguka kwenye ukurasa wa Haji Manara hamna posti kama hiyo. Bongo Trending iwe kiboko. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea wa hapa na pale. Moz Viva presenter wako. Asante.